Solidarity forever.
Muungano wa wauguzi na wakunga humu nchini umepanga kuanza mgomo tarehe 13 mwezi ujao endapo serikali haitakuwa imeshughulikia matakwa yao kabla na wakati wa mazungumzo yao yanayopangwa kufanyika Januari tarehe 6.
We are ready for dialogue, but the dialogue must only lead to one thing: conversion of nurses on contract to permanent and pensionable. But as we address, the nurses at the counties will be on strike from 13th. We will not be waiting for those dialogue, because those dialogue can happen, but not assume that anybody in government doesn't know that these nurses exist.
Wauguzi hao wamewasilisha matakwa kadhaa yakiwemo uwasilishaji wa mkataba wa kudumu kwa wauguzi, utekelezaji wa mkataba wao wa mwaka 2017, kuajiriwa kwa wauguzi zaidi, upandishaji vyeo, kutambuliwa kwa wauguzi kama idara katika sheria ya afya ya mwaka 2017, pamoja na utekelezaji wa maendeleo ya taaluma. Pia wamelalamika kuhusu unyanyaswaji wa wauguzi maalum na kutoajiriwa kwa wauguzi walio chini ya huduma ya afya ya umma kwa wote.
There is no way we have nurses working, like, for example, in theater, in maternity, doing the same services, but when it comes to payment, there is a difference of even 50,000.
Nairobi hoi!
Hoi.
Wakati huo huo, muungano wa wataaluma wa afya ya mazingira na afya ya umma wameonya wananchi kuwa huenda wanakula chakula kilicho na kinyesi na madini ya zebaki, yaani mercury.
It will interest you, Mr. President, or rather surprise you, that Kenyans have been consuming fecal matter, heavy metals like mercury in tea. I'm sure we take tea every day. Exposed to dangerous hazardous waste like electronic and radiological waste that claim several cancer cases.
Isitoshe, wameapa kugoma mwezi ujao endapo serikali haitawapa kipaumbele katika mgao wa fedha na kutoajiri maafisa wa afya ya umma.
Kama hatutasikizwa na ministry ama wizara husika ya masuala ya afya, itabidi ikianza Januari, ikianza mwaka inakuja 2025, it's not going to be a good year for us as public health officers. Tuta mobilize, tutaitisha watu wetu wote. All our members will now down tools, hatutafanya kazi. You must know that there are PHOs who have been serving under Universal Health Care Program, and their contracts were extended to close to, this is the fifth year they are serving that contract. And the law prohibits somebody serving to that extent. If you look at even their salary, they receive a meager salary. Some of them are paid 30,000.
Wakitoa wito wa mazungumzo, wataalamu hao wanataka uwepo wa uwakilishi bora katika bodi ya mamlaka ya afya ya jamii SHA, manufaa ya uwasilishaji huduma chini ya SHA na kuundwa upya kwa baraza la afya ya umma. Harriet Chimea, K24.